Oh, wacha tuende kupata story ya huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Timini. Ni jamaa ambaye alikuwa anaua watu, so ukimpea kibarua ama kama una mtu ambaye anakusumbua unampea hiyo kibarua, anaenda anamaliza huyo mtu. So akajikuta amempenda mdada ambaye anaenda kwa jina la Onome. Onome ni mdada ambaye alikuwa anajiuza. So jamaa wetu Timini, huyu jamaa ambaye alikuwa kauzu, jamaa ambaye alikuwa anaua watu, lakini akajikuta ameenda amezama kwenye penzi na mdada ambaye alikuwa anajiuza. So baadaye huyu bidada akaenda akajua ukweli kuhusu huyu jamaa ambaye anaenda kwa jina la Timini, na akaamua kumbadilisha na wakaanza story yao ya mapenzi. Wacha tuende kupata mzigo wetu wote. So kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, so kushare, kusubscribe na comment, tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Kenya, Tanzania, Congo, Burundi, Uganda, Somalia na kila mahali kama tujawataja. Big up sana na muendelee kutusupport ili tuweze kuwaletea movie zetu kila itwayo leo. So wacha tuende kupata swali letu. Je, ni kitu gani ambacho ulifanyanga ukiwa shuleni na kila mara ukikumbuka hicho kitu unajiambia kwamba wewe ni mwamba na unajipiga kifua? Je, hicho ni kitu gani ambacho ulikifanyanga? So tupe hicho kitu hapo kwenye comment section na tutasoma comment yako. So wacha tuende kuendelea na mzigo wetu wote mzima. So kuna jamaa ambaye anaenda kwa jina la Timini, jamaa ambaye alikuwa amelala, baadaye akaanza kuota ndoto mbaya za maisha yake ya kitambo, venye alikuwa anafunzwa kuua watu na jamaa wetu alikuwa anajaribu kufikiria na hapo hapo akashtuka kwenye usingizi, kwa sababu ni ndoto ambazo huwa akifikiria ama akikumbuka huwa zina muaffect kwa kiwango kikubwa sana. So jamaa wetu Timini alikuwa anajaribu kufikiria na alikuwa amelala na bidada ambaye ni malaya. So na jamaa wetu baada ya kulala na bidada asubuhi akampea pesa na kumwambia kwamba hataki kumwona. So bidada yeye akaanza kuleta mauzouzo, lakini jamaa wetu akamwambia kwamba ni hivyo, so hataki tena story na yeye kwa sababu ni jamaa ambaye amepinda sana na hataki mazoea na mtu yoyote, kwa sababu kazi yake haimruhusu kwa mtu wa kucheka cheka. So upande wa pili tunaenda kupatana na huyu bidada ambaye anaenda kwa jina la Lilian. Lilian ni bidada ambaye ni huwa anajiuza. So na leo alikuwa amemleta huyu bidada wetu Onome ili pia kujanze kujiuza na aweze kukadiri matatizo yake. So bidada wetu Onome, hii ndio ilikuwa siku yake ya kwanza kukuja hapa kwenye klabu ama kwenye bar ili aanze kujiuza. So bidada wetu Lilian baada ya kumfikisha, kuna huyu chifu ambaye alikuwa amemuona na chifu akamwambia Lilian kwamba yeye anamtaka huyo, lakini Lilian akamwambia chifu kwamba wewe wahi chumbani, mimi nashughulika na huyu bidada, mimi nakuletea huyu bidada hadi chumbani. So baadaye akakuja kumuona Onome na kumwambia kwamba kuja twende huku kwa sababu umepata mteja. Baada ya bidada wetu kumuona huyu chifu akamwambia Lilian kwamba huyu chifu ni mzee kuniliko na siwezi fanya naye mapenzi kwa sababu ni mtu ambaye umri wake umeenda sana kuliko mimi, so siwezi fanya naye mapenzi. Baadaye chifu akamwambia Lilian kwamba mimi nimeshakula vitu zangu, kama Onome amekataa so itabidi tulale na wewe leo. So Lilian akakubali. So kwa upande wa pili kwa jamaa wetu Timini, alikuwa amekuja kuchukua mtu ili waende kulala na yeye usiku wa leo. Baadaye akaona huyo mtu kwamba ako na mashauzi mengi, akamwambia kwamba haitawezekana na ashuke kwenye gari lake ili aweze kuenda. So na mara ghafla alikuwa mgonjwa bidada wetu Onome kwa sababu alikuwa na hasira zake. Bidada wetu pia alikuwa anatembea na haoni vizuri kwa sababu mashida zimemlemea hadi haoni vizuri. So upande wa pili Timini alikuwa amemaliza kufanya zake mauaji, akakuja kuchukua pesa ili aende kupea mtu ambaye alikuwa amempea hicho kibarua. So huko akakuja kuambia kwamba kuna kibarua ingine kwenda kumumalizia mwanasiasa fulani ambaye anaenda kwa jina la Papa, kwa sababu anaendelea kuwadanganya watu huku mtaani kwamba yeye ndio mwanasiasa wafanyia kazi watu venye nafaa. So na jamaa wetu kazi yake ni kumaliza kila watu ambao wanaodanganya watu huko mtaani. So upande wa pili kwa Lilian na bidada wetu Onome. Onome alikuwa anamwambia Lilian kwamba anataka kiasi fulani ya pesa ili aweze kumtibia mamake, lakini Lilian akamwambia kwamba yaweze msaidia hiyo pesa kwa sababu amempea njia ya kupata pesa, lakini bidada wetu kila mara akipewa mteja huwa anakataa kufanya naye mapenzi kwa sababu anajiambia kwamba yeye hawezi kuharibu msichana wake kwa sababu ya pesa. So Lilian akamwambia kwamba pia yeye atampea pesa. So basi na jamaa wetu akatumia picha mtu ambaye anafaa kummalizia tena. So jamaa wetu akaanza kukua silaha zake vizuri ili aende kummalizia. Baadaye akaanza kufikiria kifo cha wazazi wake, na wazazi wake ndio walikuwa watu wa kwanza kufanya na wao Majaribio, kwa sababu mtu ambaye alikuwa amemwambia kwamba asipowaua wazazi wake so basi atamaliziwa yeye, so ikabidi awamalizie wazazi wake. So hicho kitu jamaa wetu akikumbuka huwa anapata hisia mbaya sana, kwa sababu si rahisi kuwamalizia wazazi wako wewe peke yako kwa mikono yako. So jamaa wetu ikabidi aende kupumzika zake. So na siku ya kesho bidada wetu Onome akakubali kwenda kujiuza kwa sababu anafaa kumtibia mamake ambaye ni mgonjwa. So Lilian akampeleka hadi kwa bana, baadaye akakaa karibu ya jamaa wetu Timini. Timini akaanza kumadmia bidada wetu na kumwambia kwamba usiku wa leo anaweza tamani wa kuwe na yeye. Bidada wetu Lilian kukata tu viungo. So baadaye jamaa wetu akamchukua Onome na kumpeleka kwenye hoteli ili waende kupitisha usiku wa leo na bidada wetu Onome. So akamfungulia mlango wakaenda hadi kwenye hoteli fulani, na baada ya jamaa wetu kufika kwenye hoteli, Machali akamcheza na akamwambia bidada ambaye alikuwa hapo, akamwambia kwamba leo hatuwezi chukua chumba hapa kwa sababu kuna vitu ambazo tunafaa kumalizia. So baada ya bidada wetu akamuuliza kwa nini umekataa kuchukua chumba hapa, lakini jamaa wetu akamwambia kwamba sitaki, nataka tuende nyumbani kwangu kwa sababu hapa nimeona si mahali ambapo ni salama kwangu. So wakaenda hadi nyumbani kwake. So bidada wetu baadaye akaenda kuoga na kuanza kujiambia kwamba hii ndio itakuwa mara yake ya mwisho kufanya mapenzi ama kwenda kujiuza kwa mtu kwa sababu ya pesa, lakini ni maisha ndo imempeleka hadi kwenda kujiuza kwa mtu ili apate pesa. So alikuwa anaoga kwa machungu sana. Baadaye jamaa wetu akaitia kibarua. Baada ya bidada wetu kuamka huku upande wa pili akaamka akapata jamaa wetu hayuko, akaanza kumtafuta lakini akamkosa. So akabidi huku upande wa pili jamaa wetu yeye alikuwa amekuja kummalizia huyu jamaa, na baada ya kurudi kwake nyumbani akapata bidada wetu alikuwa anaandaa breakfast. So bidada wetu akamwambia enda tulie aoge na akuje kusafiwa. So baadaye akakuja kupewa na akakuja kumlipa bidada wetu ili aweze kuenda zake. So baadaye bidada wetu baada ya kurudi kwa Lilian akamwambia Lilian kwamba siku yake imekuwa mrefu na hatawahi jiuza tena kwa sababu ya pesa. Lakini baadaye akarudi kwa mamake na kumwambia kwamba amefanikiwa kupata hicho kiasi cha pesa ambacho kilikuwa kinahitajika ili mamake aweze kutibiwa, kufanyiwa matibabu. So akakuja akampea mamake pesa na akamwambia sijali, kila kitu itakuwa sawa. Na huku upande wa pili kwa hiyo jamaa ambaye jamaa wetu Timini alikuwa amemmalizia jana, so babake alikuja kumwangalia na kuangalia kwamba kijana wake ameuliwa. Baadaye akamwambia huyu muuaji ambaye alikuwa amemfundisha jamaa wetu kuua, akamwambia kwamba Ogedi, nataka umtafute mtu ambaye amemmalizia kijana wangu. Huku upande wa pili jamaa wetu pia akapigiwa simu na kuambiwa kwamba kesho anafaa wapatane mahali fulani kwa sababu kuna taarifa ambazo wamezipata. So jamaa wetu siku ya kesho wakaenda wakapatana na akaambiwa kwamba Ogedi anakutafuta na wameshajua kwamba wewe ndiye ambaye uliyemuua huyo mtu wao jana, so anakutafuta sana, so unafaa ukae standby kwa sababu kila kitu inaweza tokea. So huku upande wa pili kwa Ogedi, yeye alikuwa anajaribu kufuatilia kifo cha mtu wao. So akaenda hadi kwenye hiyo hoteli ambayo jamaa wetu alikuwa ameenda na dada wetu Onome, akaanza kupitia CCTV na kujua ama kufikiria kwamba nani ambaye anaweza kuwa ameingia kwa hiyo nyumba ambaye hakukuwa mtu hakukuwa mwana like hakukuwa mtu ambaye anafaa kuingia hapo. So kwa upande wa pili bidada wetu alikuja kumsalimia tena jamaa wetu Timini na kufika nyumbani kwake, wakapiga story, akaanza kumwambia venye kitu ambacho kilifanya hadi akakuja kujiuza kwake. So jamaa wetu akamwambia yeye hana shida na yeye, kama hicho ndio kitu ambacho kilimsukuma kuja kujiuza atamsaidia. So bidada wetu akamwambia mimi mamangu alikuwanga mgonjwa, ndio kitu ambacho kilifanya nikakuja kujiuza ili niweze kupata pesa ama kumsaidia mamangu. So jamaa wetu alikuwa anafikiria venye ambavyo alimuuanga babake, hapo hapo akashtuka kwenye usingizi, kwa sababu hizo vitu huwa zinamsumbua sana. Tokea wamalizie wazazi wake hajawahi kuwa na amani ama na furaha kwenye maisha yake, ingawaje si yeye mwenyewe ama matakio yake ambayo ilikuwa imetokea hadi akawamalizia familia yake, lakini hiyo kitu huwa inamsumbua sana. So siku ya kesho jamaa wetu Timini, dada wetu Onome alikuwa anaandaa chakula, wakaanza kukaa karibu. So jamaa wetu akakuwa karibu sana na dada wetu hadi wakakuwa wanapiga story, ni watu ambao wamekuja kuelewana sana. So na baada ya bidada wetu Onome Kurudi kwa bidada wetu Lilian, akaanza kumwambia kwamba ni kama ameanza kumpenda jamaa wetu Timini. So huku upande wa pili Timini akapata picha za mtu ambaye alifanyanga auwe wazazi wake. So baada ya jamaa wetu kufikiria na kuona kwamba ni Timini, jamaa akapatwa na machungu sana kwa sababu Ogedi ni mtu ambaye alifanya waue wazazi wake. Na Ogedi pia huku upande wa pili bado alikuwa anajaribu kufuatilia, na baadaye akakuja kujua kwamba jamaa wetu ndo ambaye alikuwa amewaua, kwa sababu wakati alijaribu kupitia hizo CCTV akamwona jamaa wetu alikuwa amekuja na mwana mpenzi wake. So hapo hapo jamaa wetu akasema kwamba anataka wamtafute huyo mpenzi wake kwa sababu kumpata jamaa wetu itakuwa si kitu rahisi, ila wakimpata huyo mtu ambaye alikuwa amekuja na yeye hapo kumpata itakuwa rahisi sana. So akapigia watu wake na kuwaambia kwamba wamtafute huyo mpenzi wake, na wakasambaza picha za dada wetu Onome kwa kila jambazi wake ambao walikuwa anawaendesha. So kwa upande wa pili kwa jamaa wetu Timini alikuwa anapigiwa simu na kuambiwa kwamba ajaribu kukaa standby. So dada wetu pia alikuwa amekuja kumtembelea na baadaye alikuwa anaongea na simu. So baada ya Timini kukuja akamuuliza alikuwa anaongea na nani, bidada akamwambia alikuwa anaongea na rafiki yake. So Timini akamind sana kumuuliza kwamba unaweza ongea aje na wanaume na uko nyumbani kwangu, hicho ni kitu ambacho hakukuwa nafaa kufanya. Lakini bidada wetu akamwambia kwamba kuongea na wanaume si shida kwa sababu si mtu wangu. Lakini Timini akamwambia hapana, hawezi ongea na mwanaume mwingine ukiwa hapa nyumbani kwangu kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu. So wakakosana na bidada wetu, kabidi arudi zake nyumbani kwao ambapo wanaishi na Lilian, na jambazi alikuwa amemuona na akampigia Ogedi kwamba amemuona na amejua mahali ambapo wanaishi. So jamaa wetu akakuja kupatana na mtu ambaye wanamtuma na akamwambia kwamba sasa umeanza kufuatiliwa na wameanza kufuatilia mtu ambaye wanatoka na yeye kimahusiano, so unafaa uende na urudi nyumbani kwako na uende kujaribu kuangalia mahali ambapo bidada wetu Onome anaishi ili uweze kuona kama unaweza wasaidia. So baada ya kurudi akapata bidada wetu watakuja hapa na si watu wazuri, so nataka nikulinde. Na baadaye wakakuja na jamaa wetu akajaribu kupambana na wao na akajaribu kumaliza wale ambao walikuwa wamekuja. So na akamchukua bidada wetu Lilian na akaenda kumpeleka mahali ambapo ni safe. Na huku upande wa pili kwa bidada wetu Onome bado alikuwa hajafika nyumbani, na hapo hapo akashikwa na majambazi wa jamaa wetu Ogedi. So na wakamchukua na wakampeleka hadi kwa Ogedi. So hapo hapo jamaa wetu akapigiwa simu na kuambiwa kwamba wameshamchukua bidada wetu Onome na akitaka ampate itabidi amwendee mahali. Lilian akaanza kulia na kujiuliza kwamba atamtoa wapi rafiki yake. So hapo hapo jamaa wetu Timini akaenda kujipanga na kuandaa kila silaha ambayo inafaa ili kwenda kumkomboa bidada wetu Onome. So akampigia Ogedi na kumuuliza kwamba ako wapi. Ogedi akamwambia mahali ambapo aliko. So jamaa wetu akachukua vitu zake na kwenda kuwatafuta na wakapambana sana, wakajaribu kugombana ili jamaa wetu aweze kumgomboa bidada wetu Onome. Na vita haikuwa rahisi kwa sababu walikuwa peke yake, lakini watu wa Ogedi walikuwa wengi sana. Na baada ya kupatana, Ogedi akaanza kumchekelea na kumwambia kwamba nikikumbuka siku ya mwisho ambayo tulipatana na wewe ulikuwanga uwamalizie familia yako. Lakini Ogedi akaanza kumuambia jamaa wetu kwamba hicho kitu ambacho tulikuwanga tumekiplan kufanya, lakini ukajaribu kunitoroka na kwenda kuanza kufanya mishe zako peke yako, lakini ulikuwanga hujawahi fikiria kama tunaweza patana na wewe na siku moja na nikumalize. Akawekelewa kibao, lakini jamaa wetu hapo hapo akaanza jaribu kujitetea ili kuweza kuona kama anaweza saidia maisha yake na aweze kumsaidia bidada wetu Onome. So baada ya jamaa wetu kumwangalia Ogedi akaanza kufikiria hiyo mateso yote ambayo ameipitia, kukuwa anafikiria venye ambavyo huyu ndio mtu ambaye alifanyanga wa malizia wazazi wake. Jamaa wetu akapatwa na hasira na bidada wetu huku upande wa pili jamaa wetu akamkomboa, na baada ya kupambana sana kwa bahati mbaya akafanikiwa kupatwa na risasi, lakini akamalizia pia Ogedi. So na akafanikiwa kumgomboa bidada wetu Onome, lakini hiyo jeraha ambayo alikuwa amepata haikuwa kubwa sana. So na akafanikiwa kuwaiwa hospitalini na akafanikiwa kupona, na jamaa wetu na bidada wetu Onome wakakuwa kwenye mahusiano. Na hii ndio itakuwa mwisho wa hii movie yetu. Kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kushare, kusubscribe na comment. Ciao.